Sasa naomba watu wa Mungu mniruhusu nifundishe kama dakika 20 hivi, alafu tupate muda wa kuomba zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia sura ya 9 ule mstari wa 17. Yeremia sura ya 9 mstari wa 17. Yeremia 9 mstari wa 17. Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao. Hebu sema wanawake waombolezao. Sema wanawake waombolezao. Sio wanaume. Sema sio wanaume. Ni wanawake. Sema sio wanaume, ni sisi. Ili waje mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waomboleze, ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Mstari wa 20. Lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza. Hebu sema mkawafundishe binti zenu, na kila mmoja na jirani yake. Sasa jambo la kwanza, waiteni wanawake waombolezao. Hiyo namba moja. Sema wanawake waombolezao. Lakini jambo la pili anasema wanawake hawa waombolezao wawafundishe binti zao. Kwa hiyo waje pamoja na binti zao. Haleluya. Ndio maana kongamano hili ni la wanawake na nani? Na mabinti, kwa sababu wanawake wanaaswa kwamba waje na mabinti zao wawafundishe kuomboleza. Sasa kwa nini wanaomboleza? Anasema kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu. Kwa maana mauti, amesema kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia katika majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Sasa naomba nisikilize. Jana tumeongea kidogo mambo mengi ambayo nisingependa nirudi kule, lakini mojawapo ni wanawake, mwanamke ni mlinzi. Tulioangalia hiyo kwamba mwanamke ni mlinzi, na tukasema ya kwamba mwanamke ndiye ambaye Mungu alitangaza kwenye ile Mwanzo 3:15 kwamba ameweka uadui kati ya nyoka na mwanamke, lakini namba 2, uadui umewekwa kati ya nyoka na uzao wa mwanamke. Kwa hiyo tukasema mwanamke ana special battle, ana vita maalum, ana vita fulani maalum. Tunaenda pamoja. Bwana asifiwe. Na tukasema ndio maana Mungu anasema huko kwamba mwanamke sasa ni mlinzi. Mwanamke ni mlinzi. Na tukasema kwamba yeye ni mlinzi, ni mlinzi wa mume wake. Kama mwanamke ni mlinzi wa mume, na mume ndio kichwa cha nyumba, na mume analindwa na mke, kwa hiyo mwanamke ndio mlinzi wa nyumba nzima. Kama mwanamke ndio mlinzi wa baba na watoto na kila kilichoko kwenye hiyo nyumba. Kama tunakuta chochote kimeibiwa kwenye hiyo nyumba, hatumuulizi mwenye nyumba, tunamuuliza mlinzi. Kwa hiyo chochote ambacho tunakikuta kimeharibika kwenye familia yako, responsible person ni wewe. Mwanamke ndiye anayewajibika. Mwanamke ndiye atakuwa. Tukikukuta kuna wagonjwa hapo, tutakuuliza wewe. Tukikukuta kuna kesi, tutakuuliza wewe. Tukikukuta hamjajenga, tunakuuliza wewe. Tukikukuta hamjanunua gari, tunakuuliza wewe. Tukikukuta watoto wanafeli darasani, tunakuuliza wewe. Haleluya. Wababa hatupo. Biblia inasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sio sisi wanaume tunaobomoa nyumba. Nyumba zinabomolewa na wanawake, sisi hatuhusiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema hiyo kwamba mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake. Haleluya. Mwanamke ni mlinzi. Wewe ni mlinzi? Mwambie jirani yako wewe ni mlinzi. Wewe ni mlinzi. Yaani Mlinzi mwenyewe umechoka, huko na matumaini kwa kweli, yani upo tu, wewe ni mlinzi. Ondoka na neema jioni ya leo, sema amen. Nasema unaondoka na neema jioni ya leo. Maandiko mengine anasema, jana nilikufundisha andiko lasema, japokuwa tumechoka kwa nje, lakini utu wetu wa ndani unatiwa nguvu. Watu wanaweza kukudharau nje, lakini wewe ndani ni simba. Amen. Wewe ndani ni jeshi kubwa. Sema amen. Hallelujah. Na ndio maana nasema wanawake ni jeshi kubwa. Mimi nimewaambia hakuna jeshi ambalo halina mkuu wa majeshi. Amen. Amen. Ninyi ni jeshi kubwa, sisi ndio wakuu wa majeshi. Sasa hapa anazungumza mkuu wa majeshi, anazungumza na jeshi. Sema amen. Bwana, na hakuna jeshi ambalo halina amiri jeshi mkuu. Yesu Kristo ndio amiri jeshi mkuu. Bwana asifiwe sana. Sio mna jeshi kubwa, sisi ni jeshi. Hakuna jeshi bila amiri jeshi. Sema amen. Sasa ndio maana unakuta mkuu wa majeshi yeye ndio mkuu, lakini analindwa na wanajeshi. Sio kama mnaelewaga hiyo picha. Yaani rais pale ndio amiri jeshi mkuu, lakini ulinzi hana ulinzi wake yeye, analindwa. Yaani usalama wake ni wale wanajeshi. Wakitaka kumuua wanamaliza dakika 0, kwa sababu wao ndio wanajua anakula nini, wanajua anaogea maji gani, wanajua anakula nini, ni wale. Kwa hiyo wakitaka kumaliza wanamaliza dakika 0. Kwa ndio maana mwanaume sisi tunalindwa na ninyi ndio mnajua tunalalaje, tunalelewa, tunaishije, tunakula nini, tunafanya nini, ni nyie. Sasa na ukiwa na kichwa kibovu ndio shida hapo inaanza. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, unajua baba anakula nini? Unajua anavaa nini? Unajua analalaje? Unajua vya mlinzi hivyo ni vitu vya wewe kujua. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Wengine wanaona amenipiga jicho fulani hivi na mtumishi anaongea nini leo? Anaenda wapi huko? Tuko hapa tunataka ukombozi. Hatutaki hapa. Haleluya. Kwa anasema nitieni wanawake waombolezao waje na mabinti zao, kwa sababu moja, maiti imepanda madirisha na inataka kuharibu watoto wetu na vijana wetu. Sasa hapa kuna mambo mawili hapa. Namba moja, maiti imepanda madirishani, inataka kuharibu watoto na vijana. Dawa yake waitwe wanawake waombolezao, waje na mabinti zao. Wakija wao wakiomba, wakilia, wakiomboleza, hii maiti itaondoka, huu uharibifu utaondoka. Yaani kuna uharibifu unatokea kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, kwa waume zetu, kwenye ndoa zetu, lakini dawa yake waiteni wanawake waombolezao. Msiwaite wanaume, msiwaite vijana, hapana, waiteni wanawake waombolezao. Wakija wao wakiomba, wakilia, hiyo maiti itaondolewa, huo uharibifu utaondolewa. Kwa hiyo uharibifu wowote kwenye familia yako ni kwa sababu hujaamua kusimama. Ukiamua kusimama mwanamke, huo uharibifu unaondoka. Nasema huo uharibifu unaondoka, huo uharibifu unaondoka. Unatakiwa kusimama kwa kiwango ambacho unasema uharibifu hautatajwa kwenye familia yangu nikiwa hai. Uharibifu hautatajwa nikiwa hai, nikiwa sipo, lakini hakutatajwa uharibifu kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye biashara yangu. Nitasimama kwa ajili ya maisha yangu na ya uzao wangu nikiwa hai. Lazima uwe na hiyo spirit. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lazima ifike hapo. Ndio maana nabarikiwa kuona wazee kabisa hapa. Kuna bibi yangu yule pale. Alafu bibi ametoka mbali kabisa. Bibi nipungie mkono hapa. Bibi ametokea Mbagala Maji Matitu. Matitu, Maji Matitu. Una? Maji meusi. Hallelujah. Sasa hivi unafikiri yuko hapa kwa ajili yake au watoto wake? Hamna kitu ananiambiaga mimi, hata jana ameniambia, yeye ananiita nabii, anasema nabii, tabiria wanangu, tabiria watoto wangu. Yeye yuko hapa, shida ni watoto wangu. So yeye anaona safari ameimaliza, unanielewa? Yaani Sio kuombea mume wako. They will take money, watachukua hela zake na hawatamuombea. No one can fast for him. Hamna mtu wa kumwombea. Hamna mtu. Sasa shida ni nini? Na wewe unafika mwanzo, ah, simuombee nimechoka. Kwanza mimi kila nikimwombea ndo anarudi kama amelewa. Kila nikimwombea ndo anarudi amechoka. Hata kumwombea simuombei. Nimechoka. Leo umesusa, mwangalie jirani yako, mwambie umesusa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nataka wanawake ambao hawatakata tamaa, watasimama. Mungu amewapa hiyo neema wanawake. Ndio anasema niitieni wanawake waombolee. Ni huduma mmepewa. Hiyo ni huduma. Na nitaka nikwambie huduma hii ya ukombozi wa familia, wadau wake wakubwa ni wanawake. Haleluya. Kwa sababu wanawake ndio wamepewa familia. Wanawake ndio walinzi wa familia. Si kama mnanielewa? Si kama mnanielewa? Si kama mnanielewa? Kwa sababu familia ni mwanamke. Familia ni mwanamke. Mwanamke asipokuwepo familia hamna kitu. Wanaume sisi tuna mambo mengi sana. Mengi vibaya sana. Haleluya. Tuna mambo yetu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini familia ni mwanamke. Ni mwanamke. Na sisi wanaume tunaoa, shida yetu ni familia. Amen. Mwanaume afurahii kazi unayofanya. Afurahii hicho kitu. Yaani unafanya kazi unapata hela, mwanaume hatafurahi. Mwanaume shida yake ni familia yake iwe salama. Watoto wake wamerudi, wamekula, wameshiba, wamevaa, wamesafishwa, nyumba ni safi, nyumba ni nzuri. Hiyo ndio raha mwanaume. Ya mambo unafanya kazi haya. Labda awe mwanaume ambaye sio mwajibikaji. Ndio atafurahia ukileta hela kwa sababu si hana hela. Lakini mwanaume ambaye anajua anachokifanya na anajua kazi na ana hela, hana shida na kazi yako, hana shida na kazi yako. Furaha yake sio kazi unayofanya. Yaani ufanye kazi huko watoto wangu walale na njaa. Ufanye kazi huko watoto wangu wapikiwe maharage mabichi. Ufanye kazi huko watoto wangu walale kwenye kitanda kimechafuka. Ufanye kazi huko watoto wangu wasifanye homework. Yaani hizo kazi sisi hatujuagi wafanya kazi wa ndani. Sisi tunajua mwanamke ni wajibu wake ndio asimamie hivyo vitu vyote vikae hapa. Mimi pale nyumbani wanakuja wafanya kazi mpaka hata wanaondoka sijuagi hata majina yao, hata siwajui. Sielewi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nyumba ni mwanamke. Sasa unasema amina iliyochoka kwa sababu hujaolewa. Nasema nyumba ni mwanamke. Hujaolewa si ndio utaolewa. Utaondoka hapa na upako wa kuolewa kwa jina la Yesu. Hayo makofi mbona ampigia nani? Nasema unaondoka hapa na upako wa kuolewa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uharibifu wowote, mwanamke akisimama umeondoka. Mwanamke akisimama huo uharibifu haupo. Haupo, unaondoka. Kwa kama kuna uharibifu wowote ni kwa sababu wewe hujaamua kusimama. Kwa hiyo wanawake wamepewa tu hiyo neema. Hiyo neema ni neema tu wamepewa. Ni kama sisi tulivyopewa utumishi. Yaani unajua mhubiri, mtumishi wa Mungu ni kama mtu tu wa kawaida. Lakini tofauti ni kwamba ana kaneema fulani Mungu amempa. Hivi unanielewa? Yaani ana neema fulani ambayo Mungu amefanya nini? Amempa. Ya, lakini ni mtu tu kama wengine. Kwa hiyo Mungu anaposema leteni wanawake waombolezao, wanawake ni hiyo tu kwamba kuna kaneema fulani. Mwanamke akisimama kwenye hiyo nafasi, kuna kaneema fulani kanatokea, mambo yanaenda kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka niongee kitu kingine hapa. Walawi 17 mstari wa 7. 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 Jana niliwaahidi nitaongelea habari ya kufunguliwa kutoka kwenye majini mahaba. Nataka kuzungumza hiyo kwa dakika chache. Walawi 17 mstari wa 7, Biblia inasema, Walawi 17 mstari wa 7, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Hebu sema ambao huwafuata. Sema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye nao, ili wafanye uasherati nao.
Sema ili wafanye uasherati nao. Wanafanya uasherati na nani? Wanafanya uasherati na nani? Na majini. Nataka kuongelea juu ya ndoto hizi, sababu nimewaahidi kwamba nitazungumzia habari ya ndoto hizi za majini mahaba. Nitaongea kidogo tu, tutaingia kwenye maombi kwa sababu lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Nasema lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Nasema lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Majini ambao wanatoa sadaka kwao wafanye nao uasherati. Kwa hiyo kuna watu wanafanya uasherati na majini. Wanafanya uasherati na nani? Na majini. Sasa ita uasherati, ita uzinzi, kwa namna unaita. Lakini kuna watu ambao watu wa kawaida alafu wanafanya uasherati, uzinzi na majini. Ile ndio inaitwa jini mahaba. Kwa lugha rahisi, unaota ndoto, unafanya mapenzi na watu kwenye ndoto. Nataka unisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikilize vizuri. Nataka unisikilize. Katika ndoto ambazo watu wanaota, kuna aina hii ya ndoto, yaani kwamba unaota ndoto unakutana na wanaume kimwili sana, kwa haraka sana. Kwenye kuota ndoto hiyo, kuna mtu ambaye namba moja anaota ndoto anakutana kimwili na mume wake. Lakini namba mbili, kuna mtu anaota ndoto anakutana kimwili na ex wake. Mnajua ex nyie? Mlivyochoka tu mnaonekana mnajua ma ex sio ex. Ana yaani kuna pozi fulani unaona kabisa kwamba wewe mwangalie tena, unaotaka unakutana na ex au ma ex bado kama wengi ma ex. Kwa unaota unakutana na wanaume zako wale wa zamani. Unaota unakutana nao kimwili. Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Tupingiane kama tunaelewana. Yaani mwanaume ulishawahi kuwa naye huko nyuma, lakini sasa huko kwenye ndoto unaota unakutana naye na mliachana kabisa vibaya. Lakini unaota sasa uko naye. Ni moja ya ndoto za hatari. Yaani kama unaota hizo ndoto ni hatari sana. Nitakueleza tunavyoendelea. Ni hatari. Haleluya. Na bahati mbaya ni kwamba 90% ya mlioko hapa mnaota hizo ndoto. Mimi nikikuangalia hivi naona unaota. Huwezi kunidanganya. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi ndio mwalimu wa ndoto. Haleluya. Kwa hiyo nikiangalia hivi najua wewe unaota ndoto gani, wewe unaota ndoto hii, wewe unaota ndoto hii, wewe unaota. Kwa hiyo nikiwaangalia hapa mimi naona wewe unaota ndoto 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaota unakutana na mume wako, na hiyo utasema ni mume wangu tu naota nakutana naye hivi. Lakini namba mbili, unaweza ukaota unakutana na watu ambao umewahi kuwa nao kwenye mahusiano. Haleluya. Unakuwa nao kwenye mahusiano. Mtu mmoja jana alikuwa ananishuhudia, ananiambia, mtumishi, nimeshaolewa lakini ninaota kwenye ndoto niko na yule mtu ambaye nilikuwa naye kabla. Tunaenda pamoja. Yaani maana yake hapo kuna ndoa hizi mbili. Tunaelewa? Maana yake ni kwamba lile agano ambalo uliweka na yule ex wako halijavunjika. Kwa hiyo linakufuatilia, na lile agano linashughulika na linahusika na ndoa yako mpya ulionao. Sasa nisikilize, hata kama hujaolewa lakini unaota ndoto za yule ex wako, maana yake ni kwamba ulimwengu wa roho kuna maagano mliofunga. Yale maagano ni ndoa, na ile ni ndoa ya kipepo. Anaposema mnafanya uasherati na majini, maana yake sasa mmefunga ndoa za kipepo. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unajua kwamba umeolewa na yule ex. Mwilini mmeachana, lakini rohoni mko na yeye. Tunaenda pamoja. Kama tayari uko kwenye ndoa lakini unamuota ex wako, maana yake ni kwamba lile agano, ile mikataba ambayo mliifunga bado inawafuatilia. Kwa sababu unajua kwenye mahusiano haya ya ujana ujana haya mikataba, unajua ndoa ni patano, ndoa ni agano, ndoa ni makubaliano.
Kuna mapatano mengi sana watu wanaweka, ni maagano, ni mikataba. Wanakuwa wanaambiana vitu vya ajabu, wewe kwa kweli, yani ukiniacha wewe sitaona mtu mwingine. Yani kwa kweli mimi siwezi kabisa. Yani ni wewe. Yani unajua mimi sioni kama dunia nzima hii kuna mwanaume atanifaa. Sasa uliweka hiyo, ulitamka hayo maneno kwa ex wako na baadaye mkaachana naye. Sasa ulipoachana naye ukaenda kwa mister wako wa sasa, kale ka ex unaona hivi katakataka gani kale nilikuwaga nako. Unajua kuna ukishaachana na mtu unaanza kumuona hivi nilikuwaga na akili mimi kuwa na kitu kama kale. Hivi nilianza kale niloga ama ni kitu gani? Hivi unaelewa kuna akili fulani unakuwa ukiambia ni wewe yule, unless awe amefanikiwa kwenye maisha ndio utakuwa wewe mwenyewe utaanza kusema unamuona fulani alikuwa anasumbua sana, lakini mimi tu nilikuwa sina unanielewa. Lakini kama maisha yamempiga wewe mwenyewe ukiangalia unasema hivi kale nilikuwa nimerogwa ama haikuwa akili yangu ile, haikuwa akili yangu. Wakati unasema haikuwa akili yako, lakini yale maagano uliofanya nayo yapo, hamkuyashughulikia, yanaendelea kukutafuna. Na hiyo ndoto huwezi kuhadisia mzee. Utamwambiaje baba? Yaani umelala usiku alafu ghafla na zinakujaga za ajabu, unaona ghafla uko na yule zako na wapo vita siku nimekumiss, hebu tukae hapo huyo. Unaona ghafla unaenda ghafla vutu, umeenda kwenye vichaka hapo, unaenda kwenye umefika hapo kwenye vichaka, unakumbushana baba yenu, angalia wewe, umwangalie jina lako, mwambie unaotaka mnaenda kwenye vichaka, ama wewe unaotaka mnaenda wapi? Unakumbushana alafu unakurupuka kwenye ndoto haya. Mzee anakuuliza wewe una shida gani, ni nini? Unamwambia hapana, nimeota nakimbizwa na nyoka, kuna nyoka amenikimbiza anataka kunimeza. Hawezi kuanza, unaanzia wapi kumweleza mzee kwamba unajua nimeota kuna mtu nilikuwa unaanzia wapi hiyo ndoto? Huwezi kueleza. Kwa hiyo unanyamaza naye. Hiyo ni mwekimbizwa na nyoka. Sio, unanyamaza. Lakini mwingine anaota hivi. Mwingine anaota hilo agano lazima livunjwe kwa jina la Yesu. Nasema hilo agano lazima livunjwe kwa jina la Yesu. Unajua mmoja aliniambia juzi, akaniambia mtumishi wa Mungu, kila hajaolewa, anasema akitokea mwanaume anataka kunioa, akitokea mwanaume anataka kunioa, siku ya kwanza, ya pili, tunaanza vizuri. Nikishamuota yule mwanaume wa kwanza, yule ex wake, nikimuota tuko naye, hayo mahusiano atakufa hapo hapo, yule mtu ataondoka. Vipi? Mbona amesema amefanya hivi, akasema amina. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akimuota tu, kwa manake nini? Manake anapotaka kuingia kwenye ndoa mpya, kuingia kwenye agano lingine, yule anakuja anasema mimi ndo mume wako, mimi ndo mume wako, mimi ndo mume wako, mimi ndo mume wako, mimi ndo mume wako. Kwa hiyo yule pale lazima aondoke, sababu ulimwengu wa roho anasimama huyu. Haleluya. Hayo maagano yanavunjwa leo kwa jina la Yesu. Sasa kama hutaki unaendelea, hutaki kubaki na ex wako, acha usiseme amen. Nasema hayo maagano yanavunjwa leo kwa jina la Yesu. Nasema yanavunjwa leo kwa jina la Yesu. Nasema yanavunjwa kwa jina la Yesu. Muangalie wewe huyo ambaye, muangalie ambaye aseme amen. Muulize wewe ndio una ex, uko na ex hapa? Kuna yeyote hapo ana ex hapa? Hayupo. Ndio maana nilisema muje wa mama pekee. Maana ukija na baba alafu akakuona kwenye maombi unakazania navunja, nakataa ex na nakufuata. Jioni anakufuata anakuambia, mbona ulikuwa unakataa sana pale kwenye ex? Kuna shida. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo ile connection inakufuatilia. Sasa unakwepo huko kwenye ndoa na huwezi kuwa na amani. Mtu mmoja aliniambia jambo la ajabu sana. Akaniambia, mtumishi, ili nimfurahie mume wangu namvalisha sura ya yule ex. Yaani nafunga macho hivi na assume niko na yule, sio yeye. Kwa sababu yeye siwezi kumfurahia hata kidogo. Akinisemesha nasikia hasira.
Akinihitaji nasikia hasira, na mpaka nivae kwenye akili yangu ni assume kwamba ni yule ndio ninaweza kuwa naye, ndio naweza kuwa naye. Dada mmoja nilimwombea. Sasa Mungu akanisemesha, akaniambia aliwahi kukutana na mtu fulani, kwa sababu alikuwa na jini mahaba. Aliwahi kukutana na mwanaume fulani. Nikamwambia Mungu ameniambia kuna mtu uliyekutana naye ambaye sio wa hapa, ni mahali fulani. Walikuwa wameachana kwa miaka kama mitatu minne. Siku hiyo nilipomwambia hivyo, akanielezea. Kesho yake akapigiwa simu na yule mtu, akamtumia message yule mtu, akamwambia mimi ni mume wako. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingine ni vigumu kidogo. Tunaenda pamoja. Alafu akaniambia jambo gumu kidogo. Sasa tuko kwenye kongamano la wanawake. Akaniambia mtumishi, yule mwanaume he was functionless. Alikuwa hata hanifanyi chochote. Alikuwa hana nguvu za kiume. Lakini alikuwa anataka niwe na mahusiano na yeye. So ameanza from wameachana, ndio kifungo kimeanzia pale. Fikiri hana nguvu za kiume na anasema wewe ni mke wangu. Haleluya. Lakini wengine nilikuwa naeleza kwamba wengine wanaota wanafanya mapenzi na maex zao. Wengine ngoja niseme hichi kitu nakikumbuka hapa. Siku moja Mungu alitoa ufunuo wa ajabu sana. Dada mmoja ameshaachana naye, lakini anaota ndoto kwamba wako kanisani, alafu yule mtu, yule ex wake anampa sadaka, anamwambia nenda katoe. Kwa hiyo yeye akachukua sadaka, ex akiwa nje ya kanisa, akaingia kanisani akatoa sadaka. Ni huyo ambaye alikuwa anaeleza kwamba kila anapolala anamuota yule, akitokea mahusiano yao yanavunjika. Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja. Sasa aliponieleza hiyo ndoto, Roho Mtakatifu akanipa tafsiri yake. Nikamwambia kuna sadaka ambayo mlitoa kanisani kwa ajili ya mahusiano yenu. Sasa ile sadaka, lile agano la sadaka linakufuatilia bado. Yeye hawezi kuoa na wewe huwezi kuolewa, kwa sababu lile agano ambalo mlifanya la sadaka linawafuatilia. Kwa hiyo Mungu amemuonyesha kwamba kuna sadaka mlitoa kanisani. Akasema mtumishi, umejuaje? Ni mara nyingi alikuwa ananipa. Na unajua kuna watu mnaishi kwenye uchumba mnafanya ndio ndoa. Umeelewa? Anapewa sadaka naye anachukua na connect na ya kwake, anapeleka madhabahuni, wanatamkia madhabahuni kwa ajili ya mahusiano yao. Kwa agano linawekwa madhabahuni. Sasa wameachana. Wameachana. Yule haoi, huyo haolewi. Akija mwanaume anaota ndoto yuko naye, wako pamoja, wanaishi pamoja, wanafanya mambo yao pamoja. Maanake mmeachana kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kwenye ulimwengu leo tunavunja hayo maagano kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili yanavunjwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema hayo maagano yanavunjwa. Sema kila maagano, kila mikataba iliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili leo inavunjwa, leo inavunjwa, leo inavunjwa kwa jina la Yesu. Ile anaota anakutana na ndugu zake, yaani anafanya mapenzi na ndugu zake. Sasa nikiwaomba mnipe ushirikiano, mtanipa ushirikiano. Nikiwaomba mnipe ushirikiano, mnipe ushirikiano. Tuko wanawake, mko wanawake wote hapa. Bwana asifiwe. Unajua wanawake wako wanaume wako wachache ili nisizidiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba mnipe ushirikiano mzuri. Mtaelewa kirahisi kuliko ninavyozungumza.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani amewahi kuota ndoto anafanya mapenzi na ndugu yake? Nyosha tu mkono. Nyosha tu. Ushirikiano vizuri ili tumuelewe ninachosema kirahisi sana. Kama umeota unafanya mapenzi na ndugu yako au na mzazi wako, nyosha mkono vizuri. Nyosha. Tunamwaibisha shetani. Nyosha tu mkono vizuri. Mjomba wake, wewe ulikuwa kaka yake. Wewe mtoto wa mjomba. Kaka. Kaka. Nani? Kaka. Kaka alafu marehemu. Na mnaweza mkanielewa sasa kwamba hatuongei tu vitu vya tunaongea vitu ambavyo ni reality. Tunaenda pamoja. Sasa pamoja na hilo, pamoja na kwamba ni roho ya jini mahaba, lakini inaonyesha roho ya uasherati na uzinzi ndani ya familia. Kwa hiyo kuna agano la uzinzi na uasherati ndani ya familia. Kwa hiyo ukifuatilia kwenye familia yako utaambiwa kuna ndugu kwa ndugu alishaoana, kuna ndugu kwa ndugu alishazaa, kuna ndugu kwa ndugu walishafanya hayo maagano huko nyuma. Kwa hiyo wewe unayeona leo kuna mambo mawili, ni roho ya jini mahaba inakufuatilia, lakini ni taarifa ya kushughulika na roho ya uzinzi na uasherati ndani ya familia. Tunaelewana? Oh, wale mnaota mko na ex, sasa msinidanganye. Kama umeshaota uko na ex, nyosha mkono. Okay. Okay, kwa wewe ukiota akija nini kinatokea?
Kila nikipata mchumba,
Unajua nyinyi hamuelewi. Endelea kuongea.
Kila nikipata mchumba anatoa mahari kabisa, lakini naota nakuwa na ex wangu na uchumba unakufa mpaka leo.
Sasa umeshatolewa mahari mara ngapi?
Mara mbili.
Na kila mara ukiota anakutokea hivi.
Kila nikiota uchumba unakufa. Mara tatu nilipata, ni juzi juzi tu alikuwa yuko tayari tena kutoa mahari, lakini nikamuota tena ex wangu na uchumba umekufa ninavyozungumza hivi.
Si kama mnaelewa. Maana mnaweza mkafikiria mtumishi anatunga hapa, mtumishi anatunga. No, no, no. Si umeelewa? Bwana asifiwe. Sasa unamwota mnafanya nini?
Tunafanya mapenzi.
Si unaelewa? Sasa kuanzia leo, yani huyo kuanzia leo huyo ex hatarudi tena katika jina la Yesu. Hayo maagano yanavunjwa kwa damu ya Yesu. Hayo maagano yanavunjwa kwa damu ya Yesu. Hiyo mikataba inavunjwa kwa damu ya Yesu. Inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Inaondolewa kwa damu ya Yesu. Hicho kiambaza kinaondolewa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lazima huyo aolewe. Anayekuja sasa atalipa mahari na ndoa moja kwa moja, uhusiano hautavunjika.